Mimi nataka kuambia Mama Samia, na tunakuambia for free sisi kama vijana wa Kenya. Kenya si taifa la kuingiziwa vidole. Huwezi ita rais au rais amekuja kwa ajili ya maendeleo ya nchi, unakuja kutuambia hapa kuwa umemkalisha kikao cha kumfundisha namna ya kuua watoto wa watu. Umeua Watanzania Oktoba 29, hujatosheka. Mpaka unakuja kusema, unasema hao wakija eti wanapigania demokrasia, piga huko mikwaju, wakija huko na mimi napiga. Mimi nataka kuambia hivi, Rais William Samoei Ruto ni rais aliyechaguliwa na wananchi mamilioni na mamilioni ya Wakenya. So rais anajua umuhimu wa kuongoza taifa, si wewe ambao umechukua mamlaka kinguvu, ukienda kuapishwa kwa jeshi, ukiua watoto wa watu, uja kupea William Ruto lecture. Mimi nataka kuambia Samia, umevuka mipaka. Kama ulikuwa unatupipu wa Kenya, sisi huwa hatupipi, ukipipu tunapiga. Sasa sisi tunataka kuambia ukweli, kama unafikiria uongozi ni kuua watoto wa watu, mimi nataka kuambia for free, we mama, umevuka mipaka sasa. Na kama hiyo ndo itafanya Wakenya au vijana wa Kenya watafanya maandamano hata kukata hata hilo refinery isijengwe Tanga, ni hii sasa imefikia. Huwezi kuja kutuambia eti umefanya mkutano na rais wetu ukimwambia kuwa wakijaribu kupigania demokrasia piga, wakija huku na wao unapiga. Sasa nataka kuambia hivi, Kenya tulishatoka hapo, na sisi si watumwa. Wakenya walishatoka kwenye utumwa. Na wewe kama unafikiria kuwa wewe sasa ni kifalme, umekuwa Idi Amin mama mwenye kuua watoto wa watu, unakaa kutangazia watu kuua, kuua, kuua. Sisi kama jamii ya Kenya, sisi hatuko tayari kuendesha kisenge na hatuko tayari kutangazia. Kama ukija noma tunakuja noma, ukija mbaya tunakuja mbaya. Na sisi tunataka kuambia Samia Suluhu Hassan, hii speech yako itakukosti na itakugharimu. Sisi kama mimi nilikuwa nakuheshimu, lakini hii kabisa umeonyesha hauna nia njema na watoto wa watu, hauna nia njema na ushirikiano hata na Wakenya. Sasa kama unaua wa Tanzania, je, sisi wa Kenya? Hata hiyo refinery ikijengwa Tanga, hakuna Mkenya atakuwa na uhuru, hakuna Mkenya atakayeongea kwa sababu umeshasema kuwa wewe kazi yako ni kupiga na kuua na kupoteza. Umepoteza mamilioni ya vijana wa watu, wao wafanyabiashara wao, yani hautaji kuona mtu yoyote mwenye akili Tanzania. Unataka ufanye Watanzania kuwa wajinga na mabubu. Mimi nataka kuambia hivi, hao ni Watanzania, lakini sisi wa Kenya, mama, mimi nakwambia for free, sisi kama jamii ya Wakenya, sisi si watu wa kunyamazishwa. Sisi katiba yetu tunaongozwa kikatiba, na rais anaongoza nchi kikatiba, na wananchi wana uhuru wa kuongea, wananchi wana uhuru wa kutoa kero zao. Si Tanzania hiyo unayeziba mdomo ufikirie tutakuja kutuziba mpaka na Wakenya. Mimi nataka kuambia Samia Suluhu Hassan na vibaraka vyako wote mnayeua Watanzania, kuna siku Watanzania watapata haki na kuna siku Tanzania itajikomboa. Ndo siku mtajua kuua hakuwezi zuia haki, na siku zote haki haiwezi nyimwa, haiwezi zuiliwa na mtu yoyote yule. Panapo haki, mimi naambia, panapo haki, pale ambapo kuna haki, Mungu ako katikati yao. Mimi nataka kuambia Samia, William Samoei Ruto ni mcha Mungu. William Samoei Ruto ni kiongozi anayejua umuhimu wa kuwa kiongozi wa wananchi. William Samoei Ruto ni rais aliyechaguliwa na watu. So hii kauli unakuja kuambia eti piga piga, ndio maana rais alikwambia shida ya Tanzania na shida ya Kenya si wananchi, shida ni umaskini na ukosefu wa kazi. Ndio maana unaona William Samoei Ruto kila itao leo anapigana na anapambana kila njia vile ataweza kutoa umaskini kwa nchi ya Kenya, na anapambana na vile anaweza ana create kila siku namna vijana wa Kenya watapata ajira. Si kuja kuambia watu hapa eti piga ua, fanya nini, piga mikwaju, fanya nini. Sisi hatuendeshwi kikateli na sisi hatuendeshwi unavyofikiria. Wakenya si wajinga. Na mimi nataka kuambia Samia, bila kukuogopa, wewe ni mama ambao una watoto age yangu, ni mama ambao tunaheshimu, lakini umevuka mipaka kuja kwa kusema kwa kamera ukitangazia watu mbaya kuwa piga, fanya nini, utapiga ngapi na utaua ngapi? Hiyo kitu utaondoka tu. Hii miaka, hata kama ni hii miaka 5, hata ukitaka kukatalia utaondoka na wewe. Sisi tutaishi kwa hii dunia milele. Hata wewe kuna siku utakufa. Hata kina Abduru wako wanayetumika, unayetumia watoto wako kwa kumwaga damu ya Watanzania, kuna siku yao itafika, watakufa hata wakiwa wamelala. Kwa hivyo usikae kutishia watu kuwapiga na kuwaua na kuteka watoto wa watu eti uogopewe. Uogopewe kama nani? Mimi nataka kuambia, nakwambia for free Samia, Sisi jamii ya Wakenya na sisi kama Wakenya na mimi kama Mkuria mwenye sirudi nyuma, mimi nitakwambia ukweli kuwa umekosea na umekosea. Yaani unakaa ni kana kuwa wewe si rais na hutambui umuhimu wa kuitwa rais wa nchi. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu John Heche, John Heche, nakwambia for free, hii ajenda ambayo huyu mama anadanganya hapo eti watu wakae kwa meza, sijui mnataka kuleta umoja, sijui ushirikiano, sijui kufanya nini. Mimi nataka kuambia hivi, huyu mama hana haja na maridhiano. Maridhiano ya huyu mama yeye anaona ni kuua watoto wa watu. So asiwakori na kuwadanganya eti kuna haja ya maridhiano. Angelikuwa na haja ya maridhiano, angelikuwa akisimama ni maridhiano, angekuwa anatangaza kwa nchi yake, si kuambia watu eti wakileta wanataka kudai haki, piga mikwaju, fanya nini? Mikwaju anayesema ni kupiga watu marisasi na kuua. Ndio haja kuwadanganya Watanzania eti kuna maridhiano. Tanzania huyu Samia Suluhu Hassan hana haja na maridhiano. Yeye anaona kuwa kuua na kupoteza watoto wa watu, kuteka watoto wa watu, akiacha watoto wa jamii za watu, wa mama wa watu wakilia, anafikiria hiyo ndo njia tu, ndo njia salama ya uongozi wake. Na mimi namwambia hivi, ataua lakini hataiacha Tanzania ikiendelea, na Tanzania itabaki kuitwa Tanzania. Na Tanzania ni kubwa kushinda Samia Suluhu Hassan. Haja kuja kuambia watu hapa eti piga ua, fanya nini? Mshenzi kama mshenzi wa shenzi wengine. Mama asiyekuwa na haya, mama asiyekuwa na adabu kabisa. Na usiwahi jaribu kuambia William Samoei Ruto mambo na kuua na watoto wa watu. William Samoei Ruto ni mcha Mungu, na William Samoei Ruto ni rais tunayempenda, ni rais ambao tunamlinda kama moni ya jicho letu. Hatuwezi kubali huu ujinga. Shame on you.